Ni kikao cha bodi moja kwa moja, ofa imetua kwa Feisal Salum, Feisal Abdallah Fei Toto ya milioni 800 kwanza na mshahara milioni 50.
Tajiri karudi, nafikiri alikuwa kule ameona watu waliowapa maelekezo, inaonekana labda wanachemka, ndio maana amekuja na silaha kubwa namna ilivyo, kwa sababu ni kama nilivyokuambia mapungufu ambayo tunayaonyesha kwenye ligi, sababu mwakani ni uhakika klabu bingwa. Klabu bingwa unapoenda lazima uwe na silaha za kutosha. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mwanzo ambao tunaanza kuandaa silaha mpya. Kwa hiyo mwisho wa siku Mo Dewji karudi, watu wamejiuliza milioni 600 akaonekana anazungusha Fei Toto, watu wameshatia milioni 800 mezani. Ina maana kwamba tuna uhakika namna ambavyo tuko serious namna kumtafuta Fei Toto. Nadhani hiyo approach ya pili ambayo tumepeleka, hata wenyewe watu wa Yanga ambao walikuwa wanasema, nimemsikia siku hizi asubuhi mtangazaji mmoja ambaye yuko upande wa Yanga anasema kwa sasa hivi Simba wameamua kweli, kwa sababu Mo ameingia na alikuwa na kikao na upande wa kambi ya Fei Toto. Nadhani tayari keshaingiza miguu yote, tunamtaka kijana akakamue klabu bingwa.
Alau tukanyagia hapo hapo. Kuna tetesi za Mo Dewji kudhamini vilabu 10. Wakati huo huo GSM wakati anadhamini wana Simba mlikuwa mnalalamika. Hii imekaaje kwa upande wenu?
Haina ile boka. Yaani namna hii unasema hata leo hii wanawalaumu kina Kayombo. Leo umemwona Smart ambavyo amesimama kama refa. Wanawalaumu kwa sababu muda mwingine unapoongea na watu kwa maneno wanakuona kama hauna maana. Tumepiga kelele jambo hili la timu 8, lakini majibu walikuwa wanatuambia kwamba hamna hela, kama nanyi mna hela dhaminini. Kwa hiyo ni kitu ambacho muda mwingine hata mwanao ukiwa nyumbani ukimsema kwa maneno kama asikii, unashika bakola unachapa. Kwa hiyo mwisho wa siku wanatakiwa tuwachape kwa fimbo halisi ili watoe milio ambayo iliyopo. Ndio mwanzo tumeanza kabla ya kudhamini hizo timu 10, tulishaanza na waamuzi kwamba wao wamedhamini vilabu 8 na sisi tukawadhamini ambao wanaamua mpira uwanjani. Tuone nani atatoa milio kati ya sisi na wao. Nadhani milio ishaanza kusikika ambavyo unavyoisikia. Sababu tuliwaambia kwa mdomo hawakusikia. Nadhani tumechomoa fimbo sasa tunaanza kuwatandika ili wapate kuelewa mpira. Tulishawaambia sisi ndio role wa mpira. Tunapoongea kwa ajili ya kutetea mpira tuna uchungu nao. Tunauheshimu mpira kwa sababu tuuache mpira uende kwenye njia zake. Kwa hiyo kama waliamua kukomana hivyo wakafanya hayo madudu yao, Mo Dewji anarudi kudhamini timu 10. Mwisho wa siku tukiona mpira tunauyumbisha, tutarudi kuongea lugha moja, tuone tumekosea, turudi kwenye mstari uliokuwa sahihi. Wao walijiona wa maana kila ukiongea oh, Yanga ubora wake ndio unaofanya wapinzani wakosee, haiwezekani. Unamwona Black Star anachukua kiungo akata na mpanga kuwa beki, haiwezekani. Ukijiuliza leo alimuondoaje Uchebe, ni kwa sababu alicheza game tafu na Yanga, wakaogopa marudiano, inawezekana wakadondosha. Kwa hiyo muda mwingine unaona favor ambazo alikuwa anapata yeye Yanga, na sisi tunaandaa hivyo sasa. Mwisho wa siku nilishasema hawezi kulima shamba mmepakana shamba hivi, wewe umelima huku upate debe 2, mwenzio apate debe 10 mwaka wa kwanza, debe 2 debe 10 mwaka wa pili, utakuwa binadamu wa ajabu ambaye akili yako haiwezi kujikuna ukaona ni nini kinafanyika. Mwisho wa siku tumeamua, tulianza la kwanza, wale watumishi hewa kwenye timu yetu walikuwa wanafanya kazi pande mbili, tukapuluni ili wa klabu 8 wamegoma, kila tukiwaelekeza waelewe, na kwa sababu mshirika wao wamemkorofisha, na ndio maana wamemstua Mo Dewji. Mchezo huu unachezwa namna hii. Bodi ya ligi ambao walishiriki wote huu mchezo ndio wamemtukana. Kwa hiyo mwisho wa siku katoa password Mo Dewji akuja kudhamini timu 10, lakini tukigundua kama mnaenda tofauti tutaongea lugha moja. Mwisho wa siku watatoa milio ambayo bado haijatoka.
Lakini tukichagiza hapo hapo kwenye swala la timu 10, ukiangalia timu ambazo hazina ushirika wa GSM ni chache sana, hata 5 sidhani kama zinafika.
Ni 8.
Ni timu ambazo zimebaki hazina
GSM wanadhamini timu 8.
ambazo hazidhaminiwi na GSM hazifiki 10.
8.
Kwa hiyo unataka kuniambia 10 zinapatikana vipi? Au ndo kauli yenu ya ubaya ubwela inataka kudhihirisha?
Sasa leo hii mzigo unaoletea ukiwauliza wale mzigo waliopewa waona milioni 60 milioni 70. Mo Dewji anaanza na milioni 300 mpaka milioni 500. Utaweza kushindana naye? Na maana wewe approach yake ya Mo Dewji ni kubwa. Rahisi mtu kuachika kule alikokuwa ili aje huko kwa Mo Dewji, kwa sababu hawezi kuacha mtu milioni 300 akafuata milioni 70. Kwa hiyo hata wale waliowadhamini yeye watamgeuka na waje huku. Tunaelewa watu wengine timu zingine zilikuwa upande wetu, lakini kwa sababu ya ushawishiwa na hela wamebadilika kuwa upande huo. Kwa hiyo mwisho wa siku tukitia huo mzigo hata wa kwake leo nao nadhani tutawachukua. Kwa hiyo mwisho wa siku naangalia manufaa ya pesa, mwenye milioni 70 na mwenye milioni 300, nani ana nguvu zaidi?
Lao kilichopo imetokea taarifa leo imeanza kusambaa ikionyesha kwamba FIFA wamewauliza TFF kwa nini mtu mmoja anadhamini timu 8.
Naam.
Yatoke maelezo ya kina na ya kutosha kabisa. Hiyo salamu zikienda kwa GSM.
Nadhani muda mwingine anasema ukisubiri mavuno utakuwa mtu bora sana ambaye utakuwa na manufaa. Hili jambo tuliwaambia watu kama FIFA wamefika zaidi ni mpira, wameelewa jambo hilo. Nadhani litawahusu wengine ambao tulikuwa tunawaambia kwa manufaa ya mpira. Hata bodi ya ligi yenyewe wana makosa na huu mchezo waliofanya, kwa sababu waliungana pamoja kutaka kudhamini timu zote GSM. Babla akakataa akasema mimi Simba siwezi kudhaminiwa na GSM kwa sababu timu hii yeye anayo timu ya Yanga, tutadhaminiwaje kwa hivi? Akakataa Babla. Alipokataa ile mkataba, Bodi ya ligi tayari walishakula hela za GSM, hawakuweza kurudisha. Ndio mgogoro huu ambao toka mwanzo tukiongea wanautetea bodi ya ligi. Kama FIFA wenyewe wenye mpira wameamua kuja, tutashuhudia mengi. Tusubiri wakati, ni shahidi mzuri, yatamwagika yaliyokujificha.
Kwa kumalizia, ni wakati mwafaka sasa hivi tunaenda kumaliza ligi, turudi kwenye kanuni kuzipitia upya na kuangalia wapi tulikosea.
Sasa shida inakuja kwenye kanuni zinakuwa ngumu kupigiwa kura, kwa sababu muda mwingine wenye favorite ya kula wanakuwa ni watu wengi ambao kwa mfano wakikubaliana, kwa mfano unapiga kura kusema zisidhaminiwe timu nane, lakini wanaonufaika ni wengi. Kwa hiyo kwenye kura ukipiga inawezekana Simba akawa na kura moja peke yake, lakini mawazo yakawa ni mawazo mazuri. Kwa hiyo muda mwingine kwenye kupiga kura inawezekana Simba kaanguka. Kwa hiyo kwenye kuzipitia kanuni ni jambo zuri apitie kanuni kwa manufaa ya mpira, kwa sababu mwisho wa siku mpira unaelekea bondeni, mpira unaelekea ambako sehemu sio salama. Kwa hiyo namna kama wakipitia kanuni kwa manufaa ya mpira, kwa sababu mpira umegeuka kiwanda kizuri cha pesa, wanapata hela wa Tanzania, wanapata viwanda, yani watu mbalimbali wanapata kupitia mpira. Kwa hiyo mwisho wa siku wana haja ya kuangalia mpira na kanuni zake, waziwe katika kanuni zilizo bora kama za wenzetu.
Shukrani sana.
Asante sana.